Malawi imeomba msaada ili iweze kusambaza chakula kwa zaidi ya wakimbizi 50,000 wanaokabiliwa na uhaba katika kambi pekee ya wakimbizi nchini humo, wakati maafisa wa serikali wakisema akiba ya chakula itakwisha kabisa mwezi Disemba. Ombi hilo limetolewa baada ya shirika la chakula duniani WFP kupunguza kwa nusu lesheni ya chakula kwa wakimbizi hao kutokana na kupungua kwa ufadhili wa wakimbizi hao kwenye kambi ya wakimbizi ya Dzaleka. Wanasema uhaba wa chakula umekuwa mbaya sana kwa sababu ya kuendelea kwa kuwahamisha wakimbizi sehemu nyingine ambao wamekuwa wakikaa nje ya kambi. Serikali ya Malawi ilianza kuwahamisha wakimbizi na kuwaomba hifadhi mwezi Juni kwa mujibu wa sera ya wakimbizi na wataka kuishi na kufanya shughuli zao ndani ya kambi. Maafisa wa serikali wamesema kwamba zaidi ya wakimbizi 2,000 miongoni mwa 8,000 waliolengwa tayari wamehamishwa kwenye kambi. Mwezi uliopita WFP ilipunguza mgao wa chakula kwa wakimbizi kwa nusu kutokana na matatizo ya ufadhili, wakati ikiomba msaada wa dola milioni 6.3 ili kukidhi mahitaji ya chakula kwa wakimbizi hao hadi Juni mwaka ujao. Waziri wa usalama wa ndani wa Malawi Ken Zikhale Ng'oma Jumatano wakati akihutubia wanahabari amesema kwamba hatua ya kupunguzwa kwa misaada ya chakula imeiacha serikali katika hali ngumu. Dzaleka ni kambi iliyo na zaidi ya wakimbizi 50,000, wengi wao kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Burundi, Rwanda, Ethiopia na Somalia. Hata hivyo, uhaba wa chakula kwenye kambi hiyo kumewalazimisha baadhi ya wakimbizi walioletwa kambini humo kurudi kwenye maeneo yaliyo nje zaidi. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni NiaMedia. Kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel zetu zote zilizopo YouTube bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.